Star muziki kutoka Konde Music Worldwide ambaye pia ni mmiliki wa record label hiyo amempongeza bosi wa Starboy Entertainment. Hapa namzungumzia Wizkid mara baada ya ushindi wake mkubwa wa tuzo ya Grammy. Tunafahamu Grammy ni moja kati ya tuzo kubwa sana duniani ambazo wasanii wengi wa Tanzania wamekuwa pia na ndoto ya kuwa nazo. Moja kati ya wasanii hao ni Diamond Platnumz ambaye pia tulishuhudia Grammy ikimrecognize na kumwandika pia kupitia kurasa zao. Ilikuwa ni story kubwa sana kibongobongo, na tayari Diamond Platnumz ana ndoto ya kuwa na tuzo ya Grammy kwa sababu kama ulimnukuu pia kwenye interviews ambazo amefanya siku za hivi karibuni, amekuwa akilizungumza sana hilo, na tutegemee pia album ya Diamond Platnumz kwa mwaka huu hapa 2021 ambayo pia inaweza kumpeleka kwenye tuzo hizo za Grammy. So Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kuweza kushare na sisi namna ambavyo alimpigia Wizkid video call na kumpongeza kwa ushindi wa tuzo yake ya Grammy. Hii ni picha ya screenshot ambayo inamuonyesha Harmonize pamoja na Wizkid wakiwa pamoja wanaongea, wanafurahi jambo, na Harmonize ameweza kuisindikiza na caption simu ya pongezi kwa tuzo. Si unanielewa? Simu ya pongezi kwa tuzo. Na kwenye picha inaonekana Wizkid pamoja na Harmonize. Hizi ni pongezi kubwa sana kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Wizkid kutokana na kile kitu kikubwa ambacho amekuwa akifanya, lakini hii inaendelea kutengeneza mahusiano mazuri ya Harmonize na Wizkid kwa wale ambao walikuwa wakitegemea kazi ya pamoja kutoka kwao huenda ikatoka. So hii inaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya Harmonize na Wizkid kuweza kufanya kazi pamoja, na tunafahamu pia moja kati ya watu wa karibu ambao wamepata tuzo ya Grammy ni Burna Boy ambaye ni mshikaji wa karibu sana wa Harmonize na wamekwisha kufanya kazi pamoja. Hatujaona pongezi na nini, labda huenda walishawasiliana kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa karibu sana kwake kwenye muziki kutoka kwa wasanii wa Nigeria. So hii ni simu ya pongezi ya Harmonize kwa star muziki kutoka West Africa anafahamika kama Wizkid, na hii ni mara baada ya ushindi wa tuzo ya Grammy. Unamwona nani kwenye Grammy kwa mwaka 2021? Inshallah Mungu akijalia, ni msanii gani unamuona kwenye tuzo hizo? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV pamoja na sisi wote ambao tunaendelea kuitazama SamMisago TV kwa kusubscribe na kuendelea kutisha kwa kucomment na vitu vingine kama hivyo. Endelea kutufuatilia.